Mamia ya wananchi wamejumuika kwa pamoja katika maombolezo ya kumwaga msanii nguli wa maigizo visiwani Zanzibar, Juma Haji almaarufu Halikuniki, aliyefariki dunia usiku wa kuamkia tarehe 7 katika hospitali ya Mnazi Mmoja. KTV TZ Online tumeshiriki maombolezo haya ama matanga alikozikwa kijijini kwao Donge Mchangani, na tumezungumza na baadhi ya wanafamilia, ndugu, jamaa na marafiki kuhusiana na tanzia hii.
Taarifa sikudanganywa kwa sababu kwanza nilipata taarifa usiku. Upo? Nimepigwa simu hapa, baada ya kupigwa simu kama saa 5 za usiku, baadaye ndugu yako kapeleka hospitali kama saa 3:30 za usiku. Kwa vile nikapata habari saa 4 za usiku. Baada ya kupata habari alompeleka, baada ya kupata habari alompeleka huko hospitali, kwa vile bwana we ukae tayari ndugu yako yuko hali mbaya. Hali mbaya, sasa kazi yangu mimi na yeye alompeleka tunachezea na simu tu kupata mahusiano. Tunapata mahusiano. Bwana we hali ngumu, kwa vile ujitayarishe kesha kufa.
Marehemu alikuwa anaumwa, si kama ndo hajaumwa, kaumwa, ni presha ilipanda sana. Tukaenda naye hospitali, aliamka asubuhi akawa mzima, akaamka akaenda zake kuzunguka kwa wasanii wenzake, alifika mafunzo, akaenda zake kwa sheha, watu mbalimbali, akarudi. Kwa kweli ilikuwa tena hali akaumwa na homa tu, naumwa, akapelekwa hospitali. Tukafika kwa dokta akachekiwa ni presha ilipanda sana. Tukafika mpaka muda wa jioni ya magharibi ya saa 1, bado hali ilikuwa si nzuri, lakini ameumwa.
Baadhi ya vipimo tukakaa pale muda si kama saa 2 hivi, bado na watoto wake tupo pale pale hospitali ya usiku tena, mpaka tukaona hali bado haiko nzuri, lakini katibidi mimi nyumbani kuna watoto, nikarejea nyumbani. Kurudi nyumbani tena tumekaa nyumbani hivyo hivyo, lakini bado hali tunahisi huko hospitali haiko nzuri. Naambia watoto, baba yenu hali sio nzuri. Haya mama, tukufika kama saa 8 hivi tukapigwa simu, hali imekuwa kubwa na mzee amefariki. Yeye alikuwa msanii, mimi nilikuwa ni kama mama nyumbani au mjasiriamali, na kwa nafanya biashara zangu ndogo ndogo tu za kutusaidia na maisha. Lakini katika mchango wa sanaa ndo mwenyewe ndo anaona mchango wake wewe umemsaidia, maana kama kaumwa ndo kapelekwa kwenye matibabu.
Mimi ni mmoja wapo kati ya miongoni mwa wanafunzi wake alikuwa akitutengeneza katika kufanya kazi ya sanaa. Hivyo ninachowaomba kwamba sisi kuna mchezo ambao ulikuwa tunauendeleza na alituachia mambo tofauti, kwamba kaka zetu ambao wapo katika hiyo sanaa watusapoti kutuunga ili kusonga mbele katika kazi za sanaa.
Mzee Halikuniki katika kijiji hichi cha Donge Mchangani, ikiwa kijiji hichi ni chenye historia kwamba toka asili wazee wako vizuri na mzee wetu amekaa vizuri na wazee wake, na mpaka amefikia kufa kwake bado hali ni nzuri, na bado sisi tunaendeleza wasia wake na bado tuko pamoja na mzee, ingawa tumepokea msiba mkubwa kwa marehemu, lakini si kwetu sisi tu, msiba huu ni kwa taifa zima na serikali kwa ujumla.
Juzi katika kuumwa kake hakukuwa uumaji mkubwa, uumaji wa mauti. Kapelekwa hospitali asubuhi, nikapata mia habari mchana, nikasema asubuhi kesho nikijaliwa nitakwenda. Sikujaliwa kwenda kwa kakaangu. Mungu amechukua amana yake, na lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Familia na sanaa ni miongoni mwa vitu ambavyo marehemu Halikuniki ameviacha. Hamis Juma Haji ni mtoto wa marehemu na ni msanii wa maigizo.
Nimeanza kuigiza na mzee toka na miaka 10. Mimi ndo nilikuwa nacheza ile kizungu, nadhani utakuwa unakumbuka. Na mpaka hivi leo nimejaribu kuingia katika fani ya director, nilikuwa na mdirect. Kuna baadhi ya michezo Tumewahi kutoa na kuna stori nyingi tulikuwa na ambazo tunaweza tukacheza. Nadhani Jumamosi ya leo ilikuwa ni siku yetu ya kwenda kushuti pamoja na wasanii wenzetu au wasanii wenzangu, lakini ndio sio riski. Sisi tumempenda na Mungu kampenda zaidi.
Marehemu Halikuniki atakumbukwa kwa mchango wake katika kutoa elimu ya kupiga kura mwanzoni mwa uchaguzi wa vyama vingi visiwani Zanzibar. Lakini marehemu pia ameacha vizuka wawili, watoto 8 na wajukuu 20. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin.